Napenda niwaambieni ndugu zanguni, sisi hapa tuko kwenye itikafu, na hapo mbeleni siku mbili tatu au siku moja mbili, tarajio tutaingiliwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tunawaambieni ndugu zanguni katika imani kwamba tukumbuke mwaka jana tumeifunga Ramadhani, baada yake yakapita masaa, ikapita miezi, kama kwamba labda ni masaa machache tu tahamaki, Ramadhani hiyo hapo tunaikabili. Lakini tukiwa sisi tuna matumainio hayo, basi wenzetu tayari Mungu ameshawaita. Hata leo hii naondoka nyumbani, hatukutarajia mwenzetu mmoja kwamba hatofunga Ramadhani, lakini keshaitwa. Kesho watu wanaangalia mwezi, mtu tayari muda huu anazikwa. Kwamba wenzetu wengine tulifunga pamoja nao Ramadhani ya mwaka jana na Ramadhani ya mwaka juzi, lakini leo hii wako wapi? Wako makaburini, wanasubiri kufufuliwa, kisha kuhesabiwa, kisha kulipwa. Kuna wangapi Ramadhani ya mwaka jana walikuwa ni wazima, Ramadhani ya mwaka huu kabla haijafika ni wagonjwa, wala hawatumainii kufunga. Ni wangapi Ramadhani ya mwaka jana waliifunga hadi nusu wakaondoka duniani? Jiulize, kwa nini wewe upo hadi leo hii? Tunakusudia kwamba ndugu zanguni katika imani, tuifunge Ramadhani kwa vizuri kama tulivyoelekezwa. Tuachane na michezo. Mwezi wa Ramadhani maadui wa Uislamu hutayarisha mipira ya kidunia. Mtu anafika kuswali pengine swala ya alasiri, kama hiyo mechi iko muda wa mbele mathalani, anaswali rakaa tatu, hayupo kabisa. Baada ya kutoa salamu mbio, kama anafukuzwa msikitini, anakimbilia kwenye kioo cha TV, kwenye uwanja. Tuifungeni Ramadhani ya mwaka huu, inshallah Mungu atufikishe kama kwamba tunaaga, hakuna Ramadhani nyingine baada ya hii. Kila tutakalolijua hili ni jema tulifanye, tusiwe nyuma juu ya kuisoma Qur'ani. Tuisomeni sana Qur'ani, tudumishe kuswali swala ya tarawehe kila siku, tujitahidi kuswali swala zote kwa jamaa, tusipoteze suna ya kablia wala ya baadia, tusiufanyie mchezo usiku wote katika siku za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Huenda ikawa Ramadhani hii itakuwa ndiyo ya mwisho kwa sote au kwa baadhi yetu, na hakuna nyingine tena. Kwa hiyo tuifanyie haki. Mnanielewa ndugu zanguni? Wewe ukishahakikisha umepata umekosa, tena huna mpango, kimbilia msikitini, njoo itakifu msikitini, soma Qur'ani. Leo Qur'ani haisomwi, kila mtu kahifadhi nyimbo tu. Yule kahifadhi nyimbo ya Rubamba, yule kahifadhi nyimbo ya Mkugo, yule kahifadhi nyimbo ya Pungwa. Ndiko watu waliko huko, hawana habari kabisa wamekabiliwa na nini. Tusifanyie maskhara. Kati yetu sisi hakuna Ramadhani nyingine. Najihesabu wewe utakuwa ni mmoja ya hao. Jitahidi, jitahidi kufa kupona, umwabudu Mwenyezi Mungu siku mchana, hasa hasa kwenye kumi la mwisho ambako ndiko kwenye kiini cha mafanikio, kwamba ukikosea usiku wa Lailatul Qadri umefeli na Ramadhani yako iko chini ya kiwango, haina kiwango cha kwenda kukuombea. Kwa kuzingatia hili, ndugu zanguni katika imani, kule Kidoti Markazi, kuanzia mwaka jana tulianzisha itikafu kuanzia mwezi 20 hadi kuandama kwa mwezi, na wengine wakaswali swala ya Idi pale pale. Kwa ile mwaka jana mwaliko wetu ulikuwa ni mdogo, kwa sababu tulikuwa tunaogopa ogopa, Hatujajua tutakusanya watu wangapi, hatuna maandalizi ya kutosha, hatuna mfadhili kwamba labda anadhamini hiki. Tumekwenda vile ambavyo Mungu katupeleka, tunashukuru kwa hilo. Lakini tahamaki tumekusanya watu karibuni 450, wanaume na wanawake, na karibuni wanawake watushinde kwa wingi. Lengo ni nini? Ni kukaa kambi kama mlivyokaa hivi, ni kukaa kambi kwa ajili ya kumwabudu Mungu na kupata ladha ya kumwabudu, kusoma Qur'ani, jambo ambalo ndo tunasema hatuisomi Qur'ani. Hebu sikiliza, hata sio sahaba Imam Shafi'i rahimahullah, mwezi wa Ramadhani alikuwa anapata hitima 60. Wewe ukipata moja unajisifu kama hutokwenda kwenye mawio. Tumefahamiana? Kijana gani leo anahitimisha msafu? Kila kijana ushabiki wake ni kuimba. Tumefahamiana? Na kama haimbi yeye, ndani ya simu yake ana waimbaji wale waliolaaniwa. Huko ndiko kwenye raha ya masikio yake na akili yake, na huko ndiko anakogharamika kutia pesa kwenye simu yake. Ndugu zangu ni katika imani, tunawaalikeni itikafu inshallah itakayoanzia mwezi 20 Ramadhani ya mwaka huu, na hii ni ya Zanzibar nzima. Sauti hii isiishie hapa tu, tuambie na wenzetu kwamba ho Kidoti kuna neema, kuna msikiti mkubwa ambao nishakuja mara nyingi kuhamasisheni juu ya kuujenga. Walillahi alhamdu, mumeujenga kimahudhurio na kimali pia. Sasa kwa nini isiwepo siku mukaja kule mkajisikia raha kabisa kwenye msikiti mpana wenye upepo wa bahari uliozungukwa na miti? Tumefahamiana jamani? Tunawalikeni itikafu, tujipangeni, na wallahi tutafurahi, tutaridhika sura hizi zikawa zote mara hii kuanzia mwezi 20 asubuhi zitapanda gari zikaja kule Kidoti. Kila ukijiona mzee mzee ndo kabisa, kwani unajifikiria una miaka mingapi ya kuondoka duniani? Kaa kiti cha mbele ili unaingia markazi wewe uko mbele. Tumefahamiana? Watu wazima wala hawapo jahao, maana ndo ardhi ina meza tu. Kwa siku za nyuma nilipokuja, sura nyingi leo sizioni za watu wazima, washakufa kufa wale wengine. Basi watu wazima ndo tumebakia sisi, watoto wadogo tushajaa mvi. Tumefahamiana jamani? Dunia haina urafiki jamani. Utakuwa tayari kuhudhuria kule? Hebu tumshuhudize Mungu kwamba tutahudhuria. Nyosha mkono wako, mwambie ya Rabbi, semeni, nifanyie wepesi nihudhurie mara hii kwenye itikafu itakayofanyika Kidoti Markazi kuanzia mwezi 20, na unisamehe makosa yangu na uniandike mimi ni miongoni mwa watu wa peponi. Inshallah Mungu atufanyie wepesi. Jipange, usije ukaona siku 10, kwani siku 10 hizi we unaziona kama ni nyingi. Hizi siku 10 unaziona kama ni nyingi. Mungu angelikutia maradhi ukapelekwa pale Kivunge hospitali ukakaa siku 10, zingelikuwa kidogo. Sasa unaonaje huu ukawepo kule, na bahati nzuri hakuna pesa ya kadi. Sadaka ukija chukua we mwenyewe utapata imani zaidi, utajumuika na wenzako, tutaendelea kutafuta maji, lakini pesa ya kadi hakuna, wala bahasha hutopewa kwamba changia, kwa sababu tukikuambia pesa ya kadi shaitani atakwambia lo, ndo sikukuu ya watoto. Tumefahamiana? Maana itabidi tukwambie 80,000 unazo? Njo wewe kama ni wewe utakula riziki zako, usiwe na wasiwasi. Tumefahamiana? Jipange pange kwa utakavyoweza, upate cha kuja kuacha, Na ukija na mama watoto, kama itakuwa rahisi hilo, wallahi hiyo ni kheri juu ya kheri. Utafanana na Mtume, yeye yuko mbele alikuwa, wake zake wako nyuma. Tumeiandaa itikafu hii kwa sababu watu wengi likifika kumi la mwisho lile la kuzidisha juhudi, fikira yao iko kwenye kupika maandazi ya pembe na keki, na wanawake kutafuta hina, wanajipamba miguu, wanakosa radhi za nani?
Asifiwe, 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 asifiwe kabla hajatoa kauli. Kama ikifika siku 3, kama siku 4, siku.
Kama kwamba labda katika yale yaliyokuwa ni muhimu kumi la mwisho kutia hina. Kwani wake wa Mtume ilikuwa hawajipambi? Mbona walikuwa wakiitakifu na Mtume tokea uhai wake wote, walikuwa si warembo? Ina maana fikira hizi za kula maandazi tu, miaka inakwenda, mtu anahangaika kufa kupona, aje ale andazi, labda ndo linalo radhi za Mungu. Tunasema jamani, hebu tufidie, tushapoteza muda mwingi, tuufanye muda huu tena, tunatubu kwa Mola wetu, tunajirekebisha ili Ramadhani hii iwe ndiyo Ramadhani bora kuliko zote, na kumi la mwisho wa Ramadhani ya mwaka huu liwe ndiyo kumi bora la Ramadhani zote tulizozifunga. Tumefahamiana jamani? Baada ya hayo, tunatamka rasmi kwamba shughuli yetu hii tumeiakhirisha, ni kawaida tu, lakini bado itakuwa inaendelea. Lakini kwa vile ni shughuli iliyofunguliwa kiutaratibu, basi iakhirishwe. Hatusemi tunafunga, hatufungi dini si. Tumefahamiana, tunaakhirisha tu kikauli kupata ile half time ili kuwaza nguvu mpya. Kwa hiyo mimi namshukuru Allahu Subhanahu wa Ta'ala kunichagua kuwa ni mmoja ambaye nimefika kwenye ardhi hii, si kwa jengine lolote, bali ni kwa ajili ya dini. Lakini na nyinyi ambayo imekuwa ni sababu ya mimi na wengine kuja hapa, basi tunamwomba Mungu kwa ujumla atufikishe ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, atuafikishe kufanya amali njema. Tumefahamiana jamani? Aqulu ma tasmaun wa astaghfirullah alazim li wa lakum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.